Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa, pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi akupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bali pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bwana, fahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu ule uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara na kuweza kutamba popote barani Afrika, ukiweza kushuhudia ukubwa wao ambao waliokuwa nao kwa msimu uliopita. Sasa msimu huu unafahamu kabisa umeweza kuona usajili ambao umeweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African katika msimu mpya, msimu ambao Young African wanajinasibu kwamba wanakwenda kutinga katika fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, na unafahamu kwamba msimu uliopita waliweza kuishia kwenye kombe la shirikisho na kufika hatua ya fainali. Sasa baada ya usajili kuweza kukamilika na uliweza kushuhudia katika kilele cha wananchi, wiki ya wananchi wenyewe wanasema kwamba Yanga Day, umeweza kushuhudia wakiweza kutambulishwa wachezaji kadha wa kadha ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africa, lakini kuna majina baadhi hayakuweza kutambulishwa na kuweza kuweka sintofahamu mbele ya mashabiki wa klabu ya Young Africa. Ni miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kushangaza wananchi ni kutoweza kusikia jina la striker wao pendwa kabisa kipenzi maarufu Fiston Kalala Mayele kutotajwa katika orodha ya wachezaji wapya ama wachezaji ambao wanakwenda kwenye msimu mpya ambao wanakwenda kuanza. Mayele hakutajwa, pia Djuma Shaban Soda ya Bemba kuweza kutajwa, pamoja na Yannick Bangala yeye pia kuweza kutajwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa maswali yakanajiuliza ya kuwaje kwamba watu hao wako wapi, kwa sababu wakati Yanga inaweza kutangaza kuweza kuvunja mikataba ama kumalizana wachezaji wake, ukiweza kushuhudia wengine wakipewa thank you, yani mkono wa kuaheri, kuweza kusikia majina ya wachezaji hawa wako wapi na wanafanya nini mpaka hivi sasa hawaonekani kwenye timu ya Young Africa, na hata kuna mchezo kati ya Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs hawakuweza kuonekana wachezaji hawa. Sasa inavyodaiwa ya kwamba wachezaji hawa kuna sintofahamu ambayo inaendelea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africa ni baada ya wachezaji hawa wakati wa kuongeza mikataba, wenyewe wadai kwamba walihitaji kuweza kupata saini kubwa, yani dau kubwa, huko wakigomea kuweza kuongeza mikataba. Hivyo basi Yanga ikaweza kupandwa na hasira na kuweza kuona kama namna gani ambavyo wachezaji hawa wanachokifanya, huku ikitajwa kwamba moja kati ya timu ambazo zimeweza kuwachukua wachezaji hawa wawili, Djuma Shaban pamoja na Yannick Bangala. Unaambiwa kwamba Bangala ameweza kutolewa kwa mkopo kuelekea Singida Big Star, ambapo nafahamu ya kwamba sasa hivi Singida na wao wanashiriki mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, hivyo wanahitaji kupata nyota zaidi. Kwa hiyo naambiwa Yannick Bangala ameweza kuelekea huko, huku Djuma Shaban Soda Bemba yakiweza kurudi nyumbani kule DRC ya Congo katika klabu ya TP Englebert Mazembe, ambapo naambiwa kwamba ndio ameweza kurudi huko kuendelea kuipiga katika timu hiyo ya nyumbani, huku inadaiwa kwamba Fiston Kalala Mayele yeye ameuzwa zaidi ya shilingi bilioni 2 kuelekea katika klabu Ya Pyramid ya kule nchini Misri. Je, sasa taarifa hizi na ukweli ndani yake, tusubiri kuweza kusikia viongozi wa klabu ya Young African watakuja na majibu yapi kuhusiana na taarifa za vijana hawa watatu ambao kuwa kwenye utambulisho wa wachezaji wapya wa msimu ujao. Je, katika wale ambao wameweza kusajiliwa na hawa ambao wameweza kucheza katika siku ya jana, nani alikuweza kuvutia na unadhani hupi unaweza kuwa ni usajili bora kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kutokana na kiwango ambacho amekionyesha katika mchezo wa Yanga?